Kwenye Clouds E leo tupo na mwanadada ambaye hajasikika kwenye game kwa muda mrefu. Hapa namzungumzia Recho, mrembo mwenye macho yake. Nakumbuka kipindi hicho Recho alivyokuwa ana breakthrough katika mziki wa Bongo Flava, watu walikuwa wanamfananisha na Ray C, na pia sauti yake iliweza kufanana kidogo na Ray C, lakini tusiongee mengi. Right now yupo kwenye Clouds E akizungumzia mambo mawili matatu kuhusiana na mziki wake.
Kipindi wakati uko kimya na mambo mengine yakiendelea na vitu kama hivyo tusivizungumzie, lakini tuzungumzie kwa upande wako wakati unaangalia muziki wa Bongo Flava industry kwa ujumla. Ulikuwa unahisi kuna mdada kidogo alikuwa anafuata nyayo zako?
Hapana, hakuna. Hakuna, hakuna. Hakuna, japo kulikuwa kuna watu walikuwa wanajaribu, yani wanadokoa dokoa, yani wanajaribu jaribu, yeah.
Na ni msanii gani ambaye alikuwa anatoka toka au underground ambaye kwa kipindi kile wewe wakati uko kimya ulikuwa unamtizama unasema kama huyu akikaza basi anaweza akachukua nafasi yangu?
No, wapo waliokuwa wanafanya vizuri kwa wakati wao, kwa nafasi zao, kwa juhudi zao, kwa radha zao. Siwezi kusema kama kuna mtu eti alikuwa anakuja aje kuwa zaidi yangu, kwa sababu mwisho wa siku mimi naimba kivyangu na huyo mtu anaimba kivyake mwisho wa siku, umeelewa? Kwa hiyo wasanii wako wengi walikuwa wanafanya vizuri, lakini sina mtu eti ambaye nilikuwa namhofia, yani kwamba jamani huyu ndio basi tena, no, hapana. Yeah.
Okay. Zamani watu walikuwa wanaangalia video zako kwanza ukitoa na kipaji chako cha kuimba, pia walikuwa wanapenda macho yako, jicho fulani vila kulegea. Hata mimi nashindwa kuangalia usoni hapa. Ukitoa hapo walikuwa wanapenda yale mauno yako fulani hivi ya ki. Vipi kwa sasa hivi umejipanga vipi, kwa sababu wadada wa sasa hivi kwenye game wamekuwa wakikaza sana?
Okay. Mimi nafikiri kwa upande wa uchezaji kwa wasanii wetu ambao nawaona, nadhani wanaimba lakini performance bado sijaona kwa zaidi ya Vanessa, labda ndo bado namuona ndo ana nini. Lakini kwa wengine naona wanaimba tu, kwa upande wa performance sio sana. Yaani bado.
Kwa unaona bado hawajakufikia
Sio hajanifikia, yani bado hawachezi, yani wanacheza lakini sio vile, yani hivyo. Yeah.
kama level zako.
Bwana usinigombanishe. Yeah.
Okay, turudi sasa kwenye hii project yako mpya ambayo umeamua kuitoa. Kwanza ngoma imepokelewa kikubwa sana kwa sababu watu wengi walikuwa hawategemea kwamba ungetoa ngoma kwa hivi karibuni. Tuambie uliwezaje kukaa kimya alafu ulivyotoka tu papo ukatoka na ngoma?
Okay. Cha kwanza niseme tu nashukuru kwanza Watanzania kwa kunipokea, kwa kupokea kazi yangu Chocho ambayo nimeweza kutoa. Pili, nilikaa kimya kwa kujifunza zaidi. Nilipumzika, yani niliamua tu nipumzike ili niweze kujifunza zaidi. And I'm sure kwamba nimejifunza mengi, nimeona mengi, nimeona waamini wasanii wengi ambao wametoka wa kike wa kiume. Pia nimeshajua vitu vingi. Kwa hiyo mpaka natoa ngoma hii ya kwangu ya Chocho ni kwamba tayari nimeshajipanga vizuri vya kutosha. Yeah. So kujipanga kwa kwamba eti naogopa, nimejipanga ni kwa ajili ya kazi yani. Utamu wa roho tende visiwani, nifunge kabisa ngenge tabani, nisiwezi kurupuka kwa chochote juu yako, chochea kuni kabisa nitokote juu yako, mina wivu na kwako mimajivu nishazima, na tusirudi nyuma, tuwakate vilimi walonuna. Thank you so much.
Mziki sasa hivi umerudi na unafanya vizuri. I hope kuna zile DM fulani fulani hivi watu wanakucheki na vitu kama hivyo. Uko kwa nani sasa hivi? Uko na mtu mmoja au bado still looking?
Sasa hivi niko na kuna watu niko nao ambao wananisimamia, lakini bado siko nao kwenye mkataba. Yaani bado sina mkataba nao ya. Kwa hiyo ni watu tu ambao nafanya nao kazi na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutasimama vizuri.
Okay.
Yeah.
Na kuna status, kitani iwaga iko hivi, ukimwona mdada anapendeza sana, ujue huyo yuko single anatafuta boyfriend au katoka kuachana na mtu, sawa eh? Kwa hiyo anamkomesha kwamba bwana, hata kama umeniacha. Wewe kwako status inasoma vipi?
Mimi niseme niko single. Bana, mimi siko single.
Okay.
Yeah, siko single yeah. Mimi mtoto mzuri na msichana mzuri, kwa hiyo nakuwaje single yani? Naanzaje kwa mfano? Yeah.
Kwa hiyo yupo.
Yupo.
Ni mbongo au
Mbongo tu, mbongo tu, mbongo.
ni mtu maarufu?
Hapana, sio mtu maarufu. Mimi siwezi kudate mwanaume maarufu, yani maarufu siwezi.
Na kasumba yenu mara nyingi wasichana ambao mnakuwa maarufu tuseme, inakuwa kwamba hamwezi kudate na jamaa kama unavyosema wa kawaida, lakini wazifa lazima utakuwa unasoma kidogo.
Mimi mwanaume wangu shilingi 110 kipande hana. Ila nampenda tu sababu ananisaidia, ananisupport vitu vingi, ananipatia nikihitaji. Kuna baadhi ya vitu ambavyo navihitaji vikubwa, anajitahidi ananipatia, unajua kwa wakati wake, kwa nguvu yake mwenyewe. Kwa hiyo nampenda, yes, nampenda hivyo.
Na yuko mwenyewe peke yake.
Kivipi yani?
Yaani yuko mwenyewe, hakuna watu wengine wanaomsaidia pembeni.
Na si mwanaume anasaidiwa na nani wakati mwanaume baba? Vipi mjomba?
Ushindwi, labda ukawa unasema kuna huyu hapa ambaye anakununulia wigi, kuna huyu.
Hamna, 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 hamna. Anajua hilo mwenyewe. Mimi sina hiko kitu. Mimi kama nikiwa na mtu mimi nampenda huyo mtu. I don't care kama una pesa, sababu nitakupenda wewe kwa pesa utanitesa tu bure sababu una pesa zako yani utanichukulia poa mwisho wa siku, afu mimi sipendi. Mimi napenda respect, mtu ananijali, mtu ananichukulia, yani ananichukulia kama mwanamke wake, unajua? Mimi sipendi mtu ambaye ana hela afu sema napenda hela lakini sio hivyo. Hela muhimu lakini.
Kwa hiyo tutegemee ndoa labda hivi karibuni.
Na kwa ndoa hapana, siwezi nikadanganya. Itapotokea inshallah.
Lakini bado mjalizungumzia.
Bado hatujazungumzia kwa sababu bado tuna mipango mingi kwanza. Yeah. Ikitokea sawa, taolewa sababu pia kuolewa pia so ni kheri. Yeah.
Vipi, una mtoto au bado? Bado?
Sina bana.
Kwa nini wakati kuna tetesi zilikuwa zinasema kwamba Recho kuna kipindi ulikuwa mjamzito, tetesi hizo lakini za muda mrefu kidogo, baadaye Recho ana mtoto, lakini baada pale stories zikazima zi.
Kia Mungu nyinyi. Sina mtoto bana. Sina mtoto wala yani sina mtoto kiukweli. Yeah.
Lakini kama
Hizo tetesi mimi mwenyewe nilisikia kama mnavyosikia nyinyi wenyewe pia. Kwa hiyo tuliachie hapo, tusikie sikie hivyo hivyo. Kila siku mimba hairudi nyuma, waga inaenda mbele.
na tetesi
Mtoto kama angekuwa na mtoto mimi angeshaonekana. Yeah.
lakini wanasema mtoto haonekani sasa hivi kwa sababu mimba ulipatia kule ulipokuwa nchi nyingine kwa miaka ile.
Sasa si mngemuona mtoto jamani, nini mwanangu tena nimfiche? Mngemuona, mngemuona.
Hauna.
Sina mtoto.
Kweli au uliamua tu kuona kwamba status ya maisha jinsi ilivyo, ngoja nimwache tu huku kuna babake, mimi nirudi zangu Bongo?
Bwana mstari. Staki, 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 staki.